Hey, Rose hapa. Wacha leo nikuongeleshe Kiswahili juu kuna vitu zingine ningetaka kusema na labda ningetaka tu wewe ujue. Okay, so in one of my previous videos nilisema ya kwamba kama we ni mtu ambaye hauwezi kukuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume ambaye hajapashwa tohara, nilikuelezea ya kwamba ukae ukijua hawa wanaume wa Europa na Marekani na hizi nchi za kigeni, usifikirie ni wote ambao wamepashwa tohara. So lazima uulize haya maswali, lazima umuulize kama amepashwa tohara, kwa sababu kama wewe ni mtu ambaye huwezi jihusisha na mapenzi na mtu kama yule, basi ni vizuri haya mambo yawe wazi ili uende ukamtafute mtu ambaye amepashwa tohara. Ni kwa sababu wewe utakuja hapo utaanza kusema sijui nini, hao watu ni wachafu, hao watu sijui wanakaaje, sijui vitu vyao vinakaaje. Kama we mwenyewe ndio ulienda mtu ambaye hungependa kudeal na hayo mambo, basi sasa wewe makosa ni kwako. Uliza haya maswali. Unajua, okay, si tunaamini kama Afrika tunaamini ati mzungu mtoto wa kiume akizaliwa baada ya siku 8 yuapashwa tohara. Kusema kweli hata Marekani kuna watoto wa kiume ambao wanazaliwa na kabla watoke hospitalini wameshapashwa tohara. Okay? Lakini kuna wazazi wengine huwa wanasema hawa hawataki watoto wao wapashwe tohara. So sasa ukikutana na mwanaume kama yule, wewe unasema oh, nimpata Marekani au huwa wanapashwa tohara, au nilipata wacha nikuambie, watu ambao naweza kukugarantia kabisa kabisa wamepashwa tohara ni wanaume wa kutoka Israeli. Juu wao huwa wanapashwa tohara siku ya 8. Mtoto akishazaliwa, mtoto wa kiume siku ya 8 yuapashwa tohara. Alafu wanaume wa Kiislamu obviously hao tunajua. Lakini hawa wa Europa hawa lazima uulize. Kuna wengine wamepashwa, wengine hawajapashwa. Marekani vile vile. Kuna wengine wamepashwa, wengine hawajapashwa. So wewe uliza haya maswali ili ukae ukijua mwanaume ambao unajihusisha naye, mwanaume ambao unayeongea naye kwenye mtandao, kama ni mwanaume kwa kweli unaweza jenga maisha na yeye, ni mwanaume unaweza ishi na yeye, ama ni mwanaume ambaye utakuta kama hajapashwa tohara basi utakuwa pale wanasema oh, hawa wazungu sijui wako vipi, wako vipi. Lakini wewe ndio hukuuliza swali ili ukapata mwanaume ambaye ulikuwa unamtafuta. Okay? Kama unajua wewe unataka mwanaume ampashwa tohara, uliza haya maswali. Kama hajapashwa, benda na huyo mwingine. Usikuja hapa kulalamika eti oh sijui nini nini nini. Uliza maswali. Maswali yote uliza.